Basi karibu katika shule ya Biblia. Tumesomewa mistari 12 ya mlango wa 5 wa kitabu cha Matayo. Lakini mlango wa 5 una jumla ya mistari mingi zaidi, iko 48, lakini leo tutasoma hiyo 12 kama tutaweza kuimaliza. Kichwa cha somo la leo kinasema Heri alizozifundisha Yesu Kristo. Heri alizozifundisha Yesu Kristo. Kama utangulizi, mlango wa 5 wa kitabu cha Matayo na mlango wa 6 na mlango wa 7. Hiyo milango mitatu mfululizo huwa ni fundisho la kwanza kubwa aliloanza nalo Yesu wakati alipoanza huduma, huwa linaitwa somo la mlimani. Na tutaona kwamba kwenye mlango wa 5 hapa mwanzoni wakati tukaanza kusoma ile mistari, tutaona kwamba alipanda mlimani. Kwa hiyo alifundisha akiwa mlimani mpaka mlango wa 7. Lakini sisi tutajifunza sehemu ndogo kwa leo. Kwa hiyo ni somo la mlimani, ni somo muhimu sana, ni fundisho lake zito sana. Vitu alivyofundisha juu ya mlima huu. Huwa sijafuatilia ni mlima gani. Lakini inaitwa somo la mlimani. Or the Sermon on the Mountain kwa lugha ya Kiingereza. Tuanze na mstari wa kwanza. Anasema naye alipowaona makutano. Makutano ni wanadamu wengi tu. Alipanda mlimani, yani ndio anaenda kufundisha somo la mlimani. Na alipokwisha kuketi, wanafunzi wake walimjia, akafumbua kinywa chake akawafundisha akisema. Hem, tuangalie kwanza kabla tuenda kwenye zile heri. Kwa sababu kichwa cha somo ni zile heri. Ziko heri na niliona ziko 9. Alizoandika. 1 2 3 4 5 6 7 8 9. Ziko 9. Sasa kabla hatuenda kwenye heri zile, tuangalie kwanza mazingira ya Yesu kufundisha. Kabla ya kwanza kufundisha. Kwanza alipanda mlimani. Labda hatuna ujumbe moja kwa moja kwa nini alienda mlimani. Lakini anasema alipowaona makutano alipanda mlimani, na alipokwisha kuketi, wanafunzi wake walimjia akafumbua kinywa. Tunaona kwamba ufundishaji kwanza tunaona kwamba anaketi. Na baada ya kuketi anafumbua kinywa chake anafundisha. Hivi vitu viwili alivyofanya Yesu Kristo havifanyiki na vinachukiwa makanisani. Watu wanataka wanapokuwa makanisani kusiwepo na hali ya kuketi na kutulia. Leo hii wanataka kuwe na mikutano, watu wanaruka ruka, yule mfundishaji awe anapiga piga sarakasi. Nani alishawahi kuona sarakasi za wahubiri? Lakini ile ya kutulia sehemu moja, naamini Yesu aliketi na wanafunzi waliketi. Au hata kama alisimama, lakini huyu ni mtu alikuwa ametulia na utaratibu. Lakini leo watu hawataki kutulia kanisani, wanataka sarakasi. Mtakubaliana kwamba sijaongeza sijatia chumvi. Ndivyo ilivyo. Watu wanataka. Na kitu kingine ambacho hawataki kusikia ni akafundisha. Hawataki habari za kufundisha. Wanasema hubiri, usifundishe. By the way, Yesu Kristo alivifanya vyote viwili na wakati wote vilikuwa vinaenda pamoja. Alikuwa anafundisha na kuhubiri. Kuhubiri ni kutumia maneno yako kufafanua mafundisho ya neno la Mungu. Sasa ukifundisha bila kuhubiri, watu watatoka bila kuelewa maana yao, maana ya lile jambo au lile fundisho katika maisha yao. Usipofundisha vile vile utaongea maneno yako. Ni sawa na kula na kunywa. Ukisema nitakula tu bila kunywa kitakukaba. Ukisema huko ndo kufundisha. Ukisema nitakunywa tu sitaki kula, utakufa njaa bado. Kwa hiyo kuhubiri na kufundisha vinaenda pamoja na vinakuwa katika mazingira ya kuketi na utulivu. Leo hii sicho kinachoendelea katika hayo yanayoitwa nini? Makanisa. Hakuna utulivu. Na mtu akienda katika kanisa kama hili ambapo tunatulia na kusikiliza neno likihubiriwa, tukawa tunajifunza, wengine wakawa na madaftari wanaandika, anaonekana ni kama kanisa lililopitwa na kati au halina hali, yani kama ni darasa tu fulani. Hapana.
Makusudi ya Yesu Kristo ni kufundisha na kuhubiri. Watu wakiwa wametulia. Sasa tuende kwa mtindo wa nani? Tuende kwa mtindo wa makanisa au tuende kwa mtindo wa Kristo? Mtindo wa Kristo. Mtindo wa Kristo. Leo hii ukienda kwenye makanisa unaweza kukuta kuna kanisa yule mchungaji ni kurukaruka na wale wanaomsikiliza hawatulii. Mmoja anakuja mbele anapeleka pesa, mwingine anapeleka hiki, mwingine ananyosha mikono, mwingine anashikwa na pepo hapo hapo na nini. Inakuwa ni matusi kabisa. Ni matukano. Kulitukana jina la Yesu Kristo. Kwa nini tusifanye alichokifanya Yesu Kristo? Kukawepo na utulivu. Watu wakajifunza wakiwa wameketi wanajifunza maneno ya Mungu. Wakiwa wanahubiriwa, wakiwa wanafundishwa, wakiwa wanakula na kunywa. Kwa hiyo ndio maana lazima tuende kwa mtindo wa Kristo. Nje ya mtindo wa Kristo kwa kweli hatuwezi tukaenda kinyume. Eti tufanane na fulani, hapana. Twende sehemu kadhaa kadhaa. Kwa sababu kwani kama utangulizi. Kwa hiyo wanataka watu wanaokimbia kimbia, wanaoruka ruka, wanaobweka bweka, wanaopigana mieleka pasipo kuwa na utulivu, hakuna yani vitu vya namna hiyo. Hem tuende sehemu kadhaa haraka haraka tuangalie mtindo wa Yesu kuhubiri na kufundisha ulikuwa namna gani. Tumeona hapa kwenye Matayo 5, lakini twende pia katika Matayo 13. Twende haraka kidogo kwa ajili ya muda. Matayo 13 tuanze mstari wa kwanza, anasema hivi. Matayo 13. Siku ile Yesu akatoka nyumbani akaketi kando ya bahari, wanafunzi wakamkusanyikia mkutano mwingi, hata akapanda chomboni akaketi, na ule mkutano wote wakasimama pwani, akawaambia mambo haya. Unaona kwamba ni mazingira ya Yesu Kristo, na hapa ni baharini. Sio mazingira yale. Anaketi na anaketi anafundisha. Haya, twende katika Marko. Marko mlango ule wa 9:35. Marko 9:35. Tuone mtindo wa Yesu wa kufundisha neno la Mungu alikuwa anafanyaje. Marko 9:35 anasema hivi. Anasema akaketi chini akawaita wale thenashara akawaambia, mtu atakayekuwa wa kwanza atakuwa mwisho kuliko wote na mtumishi wa wote. Hapa alikuwa anafundisha, alikuwa hafundishi? Alikuwa anafanya nini? Alikuwa ameketi. Alikuwa ametulia. Hatumuoni Yesu anapiga sarakasi. Nani anahisi kwamba Yesu alikuwa kama hawa wachungaji wa leo? Bwana Bwana. Nani anahisi kwamba Yesu alikuwa anafanya hivi? Sasa wanamtumikia Yesu gani? Labda kama ana Yesu wa kwao, lakini kama ni Yesu wa Biblia hawafanyi alichokifundisha. Lazima tuthibitishe vitu kwa maandiko. Unajiuliza kuanzia aliyeko Tanzania, aliyeko Afrika Kusini, aliyeko Kongo, aliyeko sijai, wote wanafanana lakini hawafanani na Kristo. Wao kwa wao wanafanana lakini hawafanani na Kristo. Kwa hiyo unaona kwamba kuna tatizo. Na ni kubwa sasa. Tumetoka kwenye vitabu viwili tofauti, twende kwenye kitabu, twende kwenye Injili ya Luka, Luka mlango wa 5. Twende haraka, Luka 5 mstari ule wa 3. Wakati mwingine ukiwa kwenye kanisa kama hili unaweza hata ukawa tempted. Kwa tempted Kiswahili chake ni nini? Kama kushawishika uwe kwamba labda tujifunze kwa wale wengine wanaorukaruka na kubweka bweka. Hapana, ni kwa sababu unaweza kuwa tempted kwa sababu ya kutokujua kweli. Marko 9:35 anasema hivi. No, Luka 5:3. Marko tumeshamaliza. Luka 5:3 anafundisha, Biblia inasema akaingia katika chombo kimoja ndicho chake Simoni, akamtaka akipeleke mbali kidogo na pwani, akaketi akawafundisha makutano. Unaona kwamba ni mtindo wa Yesu. Twende katika Yohana mlango wa 8 mstari ule wa pili. Yohana 8. Kwa hiyo tunaona kwamba lazima tuende kwa mtindo wa Kristo. Yohana 8 mstari ule wa pili anasema, Yohana 8:2 anasema, Yohana 8:2 anasema hata asubuhi kulipokucha akaingia tena hekaluni. Ni kama kanisani vile. Na watu wote wakamwendea, naye akaketi akawafundisha. Unaona kwamba mtindo wa Yesu Kristo ni kufundisha, ndicho anaweka msitizo. Labda na sehemu nyingine Biblia inasema anakuhubiri.
Lakini unaona msingi mkubwa wa hawa watu kuwasiliana kuhusiana na Kristo ni kufundishwa. Na alikuwa katika hali ya kuketi, na siamini kama aliketi peke yake, kwamba yeye ndo aketi wao wamesimama. Alikuwa kwa sababu tunaangalia zaidi yule mhubiri anachokifanya. Hakuna kosa kusimama na kutulia kama anavyofundisha mwalimu. Lakini ikitokea mtu akataa kukaa akae, lakini hoja hapa ni ule utulivu, ile hali ya watu kuwa wako katika hali ya kufundishwa na kuelewa. Huwezi ukawa kwenye zile sarakasi sarakasi na mizunguko zunguko na kelele kelele na kurusharusha vitambaa ukatoka na chochote. Ndio sababu wanakaa kanisani miaka na miaka lakini hawezi katoka akiwa anajua chochote. Kwa hiyo sisi tusiwe kama hao, kutakuwa hakuna faida ya kufanya hayo yote. Sasa turudi katika Matayo, ilikuwa ni tu ni mtangulizo wa ile mistari. Turudi katika ile mistari kuanzia mstari wa 3 zile heri. Tunaenda kwenye somo lenyewe sasa. Huu ulikuwa utangulizi. By the way, hii ni somo lenyewe. Tukishajifunza ni sio machache, ni makubwa. Tumesoma mistari mingi. Hii mistari haisomwi hata kwa mwezi mzima idadi ya mistari. Tumesoma sasa tumeshasoma vitabu vingapi? Matayo sehemu nyingi, Marko tumeshasoma, Luka, Yohana. Lakini twende sasa huko mtangulizi. Twende katika heri alizozifundisha Kristo. Kichwa cha somo kinasema heri alizozifundisha Yesu Kristo. Tuanze na mstari wa 3, anasema heri walio masikini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Heri ya kwanza. Ni naomba kwanza nianze niseme kwamba hoja ya hizi heri tunayoihubiri leo, makusudi ya kuhubiri hapa of course ni kusudi tuelewe, lakini hoja ya msingi ni kutuonyesha kwamba heri za mbinguni, heri za Yesu Kristo ni tofauti na heri za duniani na za makanisani. Ni vigumu sana leo uende kwenye kanisa lolote la Yesu Kristo. Kitu cha kwanza kwa tunaingisha makanisa alafu tunaenda duniani. Ndio maana ya kufundisha. Ni vigumu uende katika kanisa lolote uambie kwamba kuwa maskini wa roho na sehemu nyingine kuwa maskini tu kawaida ni heri. Ni heri ya Kristo peke yake ndio anaweza kusema. Lakini makanisani, heri za makanisa ni nini? Na dunia. Makanisa na dunia watakwambia heri wenye magari mengi. Maana raha ni yao. Heri wenye magorofa, maana watashiba pesa. Ndio heri za makanisa. Nana anasema kwamba nimedanganya. Ndio heri. Wao hawaoni kama hizi ni heri. Hizi za Yesu, na hiyo sehemu hawezi akaisoma. Lakini tumlingane nani? Tulingane wote walichoamua kufanya au tumlingane Kristo ambaye tumeitwa kwa ajili yake? Tumlingane Kristo. Heri za makanisa na za dunia ni heri waishio Ulaya, Marekani huko, kwenye mataifa matajiri tajiri, hizo ndo heri zao. Heri za dunia ni heri wenye degree nyingi na PhD zao na za kununua. Heri za dunia na makanisa hawaachani, heri zao ni zile zile. Watu wa dunia na heri za makanisa zinafanana. Heri za dunia ni heri wenye pesa, matajiri. Heri za dunia na za makanisa ni heri wenye vyeo. Heri za makanisa na dunia, make ni mtu na ndugu yake, ni heri watu wenye kazi nzuri, wenye mishahara mikubwa. Heri wafanyao kazi TRA na bandarini wanaoweza kuiba paka milioni 5 kwa siku. Hizo ni heri za kanisa na dunia. Makanisani. Heri wenye viwanja vingi hapa mjini. Heri wenye visa na safari safari za kwenda Ulaya na wapi. Hizo ndo heri na ndicho watu wanaanza kutafuta makanisani. Sasa tulinganishe hizi heri tisa alizofundisha Yesu Kristo. Ndizo hizo ambazo wanazohubiri. Kama sio basi tuachane nao. Anasema heri walio masikini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Hakuna kitu kikubwa unaweza kupata katika maisha yako ya mwilini na ya baada ya mwilini kama kuwa na uhakika wa ufalme wa mbinguni. Kulingana na Yesu Kristo, heri Ni kuwa na uhakika wa kuwa na ufalme wa mbinguni, na inapatikana kwa kuwa na heri kuwa maskini wa roho. Hebu tuiangalie katika Luka, na itabidi hizi heri leo niende haraka kidogo. Ikiwezekana zimalize mniombee kwa kweli sitaki nikae humo muda mrefu sana. Hebu tuziangalie katika Luka 6:20 anasema hivi. Luka 6:20 anasema hivi. Akainua macho yake akawatazama wanafunzi wake akasema, heri ninyi mlio maskini kwa sababu ufalme wa Mungu ni wenu. Unaona kwamba kwenye Luka kaongelea umaskini wa mwilini tu. Kwenye Matayo ambapo tuko leo anaongelea heri walio maskini wa roho. Mungu anataka heri zetu anaziona tunapokuwa maskini wa roho na wakati mwingine maskini wa mwili. Kwa sababu vyote ndivyo vimeandikwa hapa. Kwa kweli, ngoja niwaambieni ukweli. Hata mimi kwa kutumia macho ya nyama na moyo wa nyama huu nashindwa kuelewa kwa nini ni heri. Yaani haingi akilini. Mpaka uende kwenye Biblia uchokonoe maandiko kadhaa kadhaa ndipo unaanza kujua kwa nini Yesu alisema hivi. Na kwa sababu watu hawataki kuchokonoa Biblia na makanisa hayana interest na hiyo, wanashindwa kuelewa. Kwa hiyo wanapiga teke, wanatafuta heri zao za viwanja na vyeo na fedha na kila kitu. Kwa hiyo huku wanatoka kwa sababu hawawezi kusoma neno la Mungu wakaelewa makusudi yale. Hem tuangalie, tunaona kwamba maskini ni mtu gani? Maskini ni mtu mwenye upungufu, aliyepungukiwa vitu. Na tutakuja okay, nitafika huko baadaye. Maskini ni mtu aliyepungukiwa. Na umaskini, anaposema heri walio maskini wa roho, ni mtu ambaye roho yake ina kiu. Baadaye tutaona heri wenye kiu ya haki. Walio na njaa na kiu ya haki. Ni vitu vinafanana fanana, lakini vinatofautiana kidogo. Huwezi ukapokea ufalme wa mbinguni kama roho yako haina kiu na mambo ya Mungu. Kuna watu wote mnaweza mkatoa mkashuhudia wale ambao watu tunapeleka wote injili. Unampelekea mtu injili, unamwambia tunahubiri habari za Yesu Kristo. Unamkuta roho yake imeshiba. Haina kiu ya ni kama mtu ametoka kula ugali kilo 2 alafu unataka kumuongezea mwingine ataupiga teke. Unamwambia tunahubiri injili ya Kristo, unakuta ameshiba, hana njaa kabisa, hana umaskini. Inatakiwa wewe na mimi kila kukicha, naomba nichukue muda mrefu kueleza hii heri ya kwanza, kidogo ni ngumu, hizi nyingine nitapita haraka haraka. Kama mbili tatu ndio nitaenda ndani sana. Lazima uwe na ile hamu ya kutaka kujua Mungu anasema nini katika kitabu cha Zaburi, anasema nini katika Ufunuo. Leo hii ukimwambia mtu akisikia unaanza unafungua Ufunuo, ni kama mtu ameshiba, hataki kabisa kusikia hicho hicho. Lakini neno la Mungu ndio chakula. Kwa hiyo mtu asiye na nafasi ya neno la Mungu, asiye na umaskini ili kusudi neno la Mungu liingie, hawezi kuona ufalme wa mbinguni. Kwa sababu kitu kinachotupeleka mbinguni, by the way, sio mwili. Ni roho. Ni kinywa kinachokiri. Sasa kama hakuna nafasi, hakuna umaskini kule. Kumejaa, hakuna nafasi ya kuweka mambo ya Mungu. Roho wa Mungu atakaa wapi? Neno la Mungu litakaa wapi? Ndicho Yesu anasema ni heri walio maskini wa roho, kwa sababu ufalme wa mbinguni ndivyo watakaopata kwa roho zao kuguswa na neno la Mungu. Kuguswa na neno la Mungu. Maana yake ni nini? Ni kuwa na njaa ya Kristo. Leo hii watu wanaweza kawa na hamu na movie, na wimbo uliotoka, sijui wa nani, sijui kibao kipya cha nani, wana hamu. Na series sijui za vitu vingine hata sijui, najaribu tu kusema lakini sina ufahamu na uzoefu wa hayo maeneo. Lakini vitu fulani vya duniani, lakini kitu ambacho hataki ni kusikia habari za Yesu Kristo. Nasema kweli au natania? Nadanganya? Ndivyo ilivyo. Sasa huwezi, usipokuwa na nafasi ya kumweka Kristo na neno lake, usitegemee kuona ufalme wa mbinguni. Hata ukitenda matendo mazuri kiasi gani, ukaenda ukafundishwa na msaikolojia, Ukaambiwa namna ya kuishi na majirani zako, vingine, lakini kama havikutokana na Kristo, kwa sababu tunaokolewa kwa neno la Yesu Kristo. Sasa huna nafasi, huna upungufu wa neno la Yesu Kristo moyoni mwako. Litakaa wapi? Litakuokoa saa ngapi? Kuna watu wanataka kutengeneza mbadala wa mambo ya Mungu kwa kutokana labda na elimu na mila na desturi. Anasema nimeenda nikaona watu labda wa mataifa ni kama wa Japani, ni watu wanaojifunza kutenda mema sana. Na nini, lakini havikutokana na Yesu Kristo. Hivyo vyote vinatoka katika mwili. Havina nafasi ya sio maskini wa roho. Kwa hiyo kwa lugha nyingine huyo mtu hawezi kuona ufalme wa mbinguni. Mtu ambaye hana nafasi ya neno la Mungu katika moyo wake hawezi kuona ufalme wa mbinguni. Ndio kweli. Na Yesu ndicho anasema heri walio maskini wa roho maana ufalme wa mbinguni. Lakini huu maskini pia unakwenda mpaka mwilini kwa sababu hivi vitu viwili vimeshikana. Wote mtakubaliana na mimi kwamba tunapopeleka injili, unapoenda katika yale majumba ya magorofa magorofa, hawawezi wakapokea injili. Sikumbuki hata mara ya mwisho kwenye magorofa tumepeleka injili nani akapokea. Kwanza hawakufungulia mlango. Wanakuwa kuangalia kwenye kakamera kadogo. Lakini mtu anapokuwa na umaskini wa roho wa mwili unazaa na umaskini wa roho vimeshika. Ndio sababu kwenye Luka akasema maskini kwa ujumla, kwenye Matayo kaongelea maskini wa roho. Sasa sio lazima mtu awe maskini wa roho ili kusudi sio lazima mtu awe maskini wa mwili kusudi awe maskini wa roho. Na sio kila maskini wa mwili anayejikuta amekuwa maskini wa roho. Pana kuna maskini wa mwili ambao hawana umaskini wa roho vile vile. Sasa naomba kwa sababu vyote vinatakiwa. Tukianza na umaskini wa rohoni tuweze, lengo kubwa ni kusudi tupe umaskini wa roho. Hii ya mwilini ni mtu kama Ibrahim alikuwa tajiri. Hakuwa maskini wa mwili, lakini alikuwa maskini wa roho. Kila anachoambiwa na Mungu anakipokea. Alikuwa maskini wa roho. Twende Isaya. Isaya 61:1 anasema hivi, twende haraka. Isaya 61:1, twende haraka kidogo kwa sababu hizi heri ni nyingi. Na nitaka nisizigawanye. Nisizigawanye, kitabu ni kirefu pia. Isaya 61:1 anasema hivi. Roho wa Bwana, roho ya Bwana i juu yangu kwa sababu Bwana amenitia mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema. Huo mstari Yesu alikuja kuurudia kwenye Luka 4 mlango wa 18, tuvisome pamoja kusudi. Luka 4:18 anasema hivi. Roho wa Bwana yu juu yangu kwa maana amenitia mafuta, maneno yale yale, kuwahubiri maskini habari njema. Mtu ambaye hapa neno lililobadilishwa lenye kumaanisha kitu kimoja manake ni synonyms au visawe katika mazingira ya kiroho. Kisawe. Anasema huku amenituma kuwahubiri wanyenyekevu, huku anasema amenituma kuwahubiri maskini. Maskini kwa kawaida ni wanyenyekevu. Matajiri ni watu ambao ukianza matajiri wa roho ni watu ambao sio wanyenyekevu. Hawezi akakupa muda wake. Anajitosheleza. Sasa aliyesema ni Kristo. Kwa hiyo lazima tuikubali. Anasema roho ya Bwana yu juu yangu kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema. Hatuoni Yesu Kristo akiwa ametiwa mafuta kwenda kuhubiri matajiri habari njema. Basi angesema kama asingetaka kumaanisha kundi moja, akasema wote wako sawa, angesema roho wa Bwana yu juu yangu kwa maana ametia mafuta kuwahubiri wasikivu, bila kuwataja ni watu gani. Hapa kawafafanua ni maskini. Angeweza kusema kwamba roho wa Bwana amenituma kuwahubiri matajiri habari njema kweli? Hapana. Lakini duniani heri zao ni nini? Ni utajiri. Mungu akikupa utajiri kama Ibrahimu upokee, lakini kuwa maskini wa roho. Akikupa utajiri kama wa Daudi upokee. Akikupa kama akina Musa, Musa alikuwa matajiri wale, hawakuwa maskini wale. Kina Yakobo walikuwa watu sio, lakini Yakobo katika moyo wake alikuwa anajihesabu kama maskini kwa sababu alikuwa maskini wa roho.
Naomba mnipe jina. Mimi ni maskini wa roho au ni tajiri wa roho? Mimi ni maskini wa roho kwa kweli. Yaani najiona muda wote sitoshi kabisa katika moyo wangu masaa 24. Okay, nitoe yale ninapokuwa nimesinzia. Lakini ninapokuwa macho muda wote najisikia sitoshi. Najisikia na kiu, najisikia nimepungukiwa kabisa. Yaani wakati mwingine naweza nikaomba hata mara tatu kwa siku nikaona hapana haijatosha. Najisikia bado. Maskini unaweza kaomba kala hata mara tano kwa siku. Kwa hiyo unaona makusudi ya Mungu. Twende katika Zaburi. Okay. Twende kwenye Zaburi ya 73 japo muda utakuwa hautupi nafasi sana. Zaburi ya 73, sikiliza maneno, nitasoma sehemu moja tu, sio sehemu nyingi. Ingeza Zaburi ya 73 anasema mstari ule wa pili na wa sita, alafu wa 11 na 12. Sikiliza, twende haraka. Anasema, nami miguu yangu ilikuwa karibu na kupotoka. Hatua zangu zilikuwa karibu na kuteleza, maana naliwaonea wivu wenye kujivuna. Maskini na matajiri kwa sehemu kubwa ni nani ambaye anajivuna? Matajiri wanajivuna sana. Hao wanaotafutwa na makanisa. Anasema naliwaonea wivu wenye kujivuna nilipoiona hali ya amani ya wasio haki, maana hawana maumivu katika kufa kwao na mwili wao una nguvu. Katika taabu ya watu hawamo, hawa watu hawana taabu wala hawapati mapigo pamoja na wanadamu. Hivyo kiburi kimekuwa mkufu shingoni mwao, jeuri huwavika kama nguo. Hii ni taswira ya watu wenye utajiri. Lakini turudi mstari wa 11. Twende 11. Anasema hivi, nao husema, mtu ambaye ameshiba sasa, mtu ambaye hana kiu na Kristo. Nao husema Mungu ajuaje? Yako maarifa kwake aliye juu. Unaniambia injili ni nini? Kuna faida yote kwenye injili? Hamna. Niletee vitabu vya Makasege nisome lakini usiniletee Biblia. Mstari wa 11 wa 12 anasema fahamu ndivyo walivyo wasio haki na kwa kustarehe siku zote wamepata mali nyingi. Hawa watu ni maskini matajiri. Watu ambao anasema Mungu ni nini kwangu kwanza. Hiyo injili ulipewa na nani kwanza? Anakuuliza. Tunaona kwamba hilo sio kuna bado Yesu Kristo ana shida nalo. Wala hajatuma mafuta kuwahubiri. Sasa tujiepushe huko. Twende kwenye mlango wa 4. Turudi kwenye mstari wa 4. Turudi kwenye Matayo 5 mstari wa 4. Heri wenye huzuni maana hao watafarijika. Hii ni heri ya ajabu sana, naomba tuelewane. Kuwa na huzuni. Leo hii ni mipango ya dunia na makanisa, kwa sababu tushasema ni mtu na ndugu yake, kwa sababu wanamtumikia yule yule. Kujaribu kufundisha kuwa na furaha na vicheko na kupiga picha wakiwa wamekenua meno na kuonyesha jinsi mambo yao yameenda vizuri na nini lakini sio makusudi ya Yesu Kristo. Heri ya Kristo ni kuwa na huzuni. Siku sijajua kwa nini. Ukienda katika kitabu cha Mhubiri mlango wa 7 anasema ni heri kuiendea nyumba ya matanga kuliko kuiendea nyumba ya karamu. Kulingana na neno la Mungu. Haya maneno tunayohubiri ndivyo yanavyoeleweka kule makanisani. Sasa tusimamie wapi? Kule wanavyoendelea au sisi tunavyosoma kwenye neno la Mungu? Tuni kwenye neno la Mungu. Kwa hiyo ni kitu cha ajabu sana, lakini kulingana na Yesu Kristo, Biblia inasema huzuni ya uso na moyo huitia, iko kwenye Mithali. Anasema humtia mtu kuwaza na kumtafakari Mungu. Hebu niulize, siku ya msiba. Labda watu msibani na nini, na siku ya sherehe labda kwenye zile karamu, miziki na nini, ndio furaha pale. Ipi ambapo watu ni rahisi kumkumbuka muumba wao? Kwenye msiba watu wanamkumbuka, hata yule ambaye alikuwa hajawahi kwenda hata kusikiliza neno la Mungu mwaka mzima, huwa pale anasikiliza. Sasa kulingana na Kristo, heri siku ukikuta maisha yako yana huzuni, lakini ni huzuni ya Kristo. Ni huzuni inayotokana na maisha yako duniani.
ambayo yanamlingana Mungu, usiumie kwa sababu ni heri kulingana na neno la Mungu. Kwa kweli imeandikwa. Huu mstari hauwezi kusoma kwenye makanisa, utakuwa umepingana na falsafa zao kabisa kabisa. Lakini mimi lazima niusome kwa sababu ni uhubiri. Kwa sababu umeandikwa. Hem tusome Luka 16:25. Hizi heri tunaweza tusizimalize. Luka 16:25 anasema hivi. Luka 16:25 anasema hivi. Luka 16:25. Sasa angalia anasema wakati tunatafuta Luka 16:25, hem tuangalie heri wenye huzuni maana hao watafarijika. Kwamba unapokuwa kwenye hali ya huzuni ujiandae kuna wakati utafarijika. Aliyesema ni Kristo. Sasa ukiniuliza ni lini naweza nisijue, lakini mimi ninachokiona ni kwamba ni Kristo anasema. Hem tuone mfano. Luka 16:25 anasema hivi. Mstari wa 25. Luka mlango wa 16 mstari wa 25 anasema hivi. Ibrahimu akasema, mwanangu kumbuka ya kwamba wewe uliyapokea mambo mema yako katika maisha yako, na Lazaro vivyo hivyo alipata mabaya, na sasa yeye yupo hapa anafarijiwa na wewe unaumizwa. Hem turudi ule mstari tuone kama unasoma sawa na Luka. Heri wenye huzuni maana hao watafarijiwa. Lazaro alikuwa na huzuni katika maisha yake. Biblia inasema sasa yuko anafarijiwa na huyu aliyekuwa kwenye mafuraha furaha yake, anayekuwa anakimbizana na raha za ulimwengu huu, yuko anateswa. Hatuoni kwamba imepishana na maelezo ya neno la Mungu. Ndicho kilichoandikwa. Biblia inasema katika Zaburi ya 126 mstari wa 5 anasema wapandao kwa machozi watavuna kwa furaha ya shangwe. Mtu anapokuwa kwenye huzuni na iliyotokana kazi ya Mungu, iliyotokana na mapenzi. Wakati mwingine kusoma Biblia hii haikupi furaha sana, wakati mwingine inakutia inakuhukumu. Biblia ina hali fulani ya kukuhukumu. Watu wengi wasiotaka njia zao zithibitiwe na Mungu wanajiepusha Biblia ili kusudi waweze kukaa kwenye raha zile za dunia. Ukisoma Biblia wakati mwingine unaweza kujisikia huko katika mazingira ya huzuni. Au ikajaribu kupunguza kiwango cha maraharaha yako ya. Ndicho kilichoandikwa. Lakini anasema hatimaye ni kufarijiwa. Tunaona Lazaro anafarijiwa, tajiri anachoma moto. Na hata ukienda kwenye Isaya 61 pale 3 anasema nimetuma kuwapa kuwatangazia maskini habari njema, anasema kuwapa mafuta badala ya majivu. Yesu Kristo alikuja kwa wale waliokuwa na majivu, waliokuwa wanajipaka majivu. Leo ukienda vijijini watoto wanajipaka majivu, hawana mafuta. Mtu ni mweupe amepauka. Ninatamani nimalize hizi heri, lakini pia natamani nizihubiri zote bila kuacha hoja yote ndani yake. Sasa mpaka sasa sijaelewa. Ngoja niendelee tu. Hem tuende kwenye Isaya 63 ule mstari tukiuacha tutakuwa hatukuelewa sana. Isaya 61 sama 61:3. Isaya 61:3 anasema hivi. Tulikuwa kwenye Isaya 61:1 pale. Ni hoja imeshikana, ni ile habari ya umaskini wa roho. Mstari wa 3 anasema hivi: kuwaagizia hao walio katika Sayuni wapewe taji ya maua badala ya majivu, mafuta ya furaha badala ya maombolezo, vazi la sifa badala ya roho nzito, wapate kuitwa miti ya haki. Yesu Kristo anasema mimi heri zangu, anasema ninakuja na heri mimi. Yesu Kristo anakuja na heri. Anasema ninawapa wale walio teswa, walio maskini, wenye shida. Ili kusudi niwatoe katika zile shida zao niwaingize katika raha. Mmoja wapo ni Lazaro. Yamkini mmoja wapo ni mimi na wewe. Unajua anasema heri, tuko tunaangalia nini? Heri wenye huzuni, si ndio? Ngoja tuende kwenye mstari ambao sikuwa nimeuandaa. Twende kwenye naona hizi heri nizifundishe mara mbili mfululizo. Yaani sije nikakimbia sana. Hem tuende katika Warumi. Warumi mlango wa 9 mstari wa Wewe nikuulize kama Warumi 9 inakuhusu. Ukiona Warumi 9 inakuhusu, kama haikuhusu useme itakuja kunihusu huko mbeleni. Kama inakuhusu umshukuru Mungu kwamba sasa umeshaanza kukaa kwenye utumishi. Twende kwenye Warumi 9:1 anasema hivi. Warumi 9:1. Warumi mlango wa 9 mstari wa kwanza anasema hivi. Anasema huyu ni Paulo anasema, nasema kweli katika Kristo, sisemi uongo. Dhamiri yangu inanishuhudia katika Roho Mtakatifu ya kwamba, mstari wa pili, mimi nina huzuni nyingi na maumivu yasiyokoma moyoni mwangu. Mtumishi wa Mungu wa kweli hashibi kitambi. Maisha yake sio kujawa na kitambi na magari. Mtumishi wa kweli wa Mungu ana huzuni. Mtumishi wa kweli huyu ni Paulo. Paulo anasema ana furaha. Je, haya ni maumivu anayapata Jumatatu tu, siku nyingine yuko sawa? Anasema ni maumivu, ni huzuni isiyokoma. Ndio kimeandikwa jamani. Kama mnataka niwahubiri injili mlioisikia kule duniani, hamtaipata. Nitawahubiri niliyoiona kwa Kristo, niliyoambiwa. Sina nyingine ya kuwahubiri. Na nani anaweza kuniambia kwamba hivi vitu tunavyohubiri havitutii furaha? Vinatufurahisha. Hizo ni kweli. Wakati mwingine vinaweza vikatuwajibisha, vinaweza wakati mwingine vikatufikirisha na nini, lakini katika jumla ya mambo yote vinatupa matumaini na furaha. Kwa sababu tumeamua kuihubiri mara mbili mfululizo, twende kwenye mstari mwingine ambao nilikuwa sikuandaa pia. Twende katika mlango ule wa Yohana 17. Yohana 17. Tunaona watumishi wa Mungu wa kweli. Watumishi wa Mungu wa kweli leo wamejawa nini? Wamejawa vitambi na mafuta na manukato na matablet, ma TV, ma flat screen, ma teknolojia ya kisasa na nini. Unamwona kabisa hana huzuni yoyote ile katika maisha yake. Hana huzuni. Hafikiri chochote kuhusu watu wanaopotea. Hebu tuende kwenye Yohana tuone. Maana ni vizuri tutoe mfano kutoka kwa Yesu Kristo. Yohana mlango ule wa 17 anasema si kama ni hapo, lakini ngoja ni Yohana, ngoja ni utafute. Yes. Kuna sehemu Yesu alisema kwa mfano hata mstari wa Yohana 16 kwa mfano anasema hivi, mstari wa 10 wa 20. Japo sio kuwa na utafuta, nitausema wewe mwingine. Okay, wakati unatafuta Yohana 16:20 kuna sehemu na nitaitafuta bado kwenye mistari Yesu anasema roho yangu ina huzuni kiasi cha kufa. Na nadhani kwamba Yesu Kristo alikuwa anashinda kwenye karamu za wana za Waisraeli kwenye masherehe sherehe. Hakuwa na huo muda. Alikuwa anatoka kijiji mpaka kijiji anahubiri Injili na watumishi wake wote uweze kusema labda ni Yesu kwa sababu ni Mungu. Petro hakuwa hivyo. Paulo tunamuona, kina Timotheo wote. Nani anahisi Musa alikuwa anaishi kwenye karamu za Waisraeli? Hapana, alikuwa kwenye utumishi wa Mungu, Musa alikuwa na huzuni nyingi sana katika maisha yake. Lakini Yesu anasema heri wenye huzuni. Sasa naomba msinielewe vibaya. Ninawasomea mambo ambayo nimeyaona kwenye neno la Mungu. Sio kwa yamkini sio yanaweza sio yanavutia fikra za mwanadamu ndio, lakini ndiyo yaliyo ndiyo kweli ya Mungu ilivyoandikwa. Anasema mstari wa 20 Yohana 16 anasema hivi: Amina amina nawaambia, ninyi mtalia na kuomboleza bali ulimwengu utafurahi. Ninyi mtahuzunishwa lakini huzuni yenu itageuka kuwa furaha. Na amesema heri wenye huzuni maana hawa watafanya nini? Watafarijiwa. Maneno haya yanafanana na hiyo toka sema kwenye Mathayo 5. Na mstari wa 22 anasema basi ninyi hivi sasa mna huzuni lakini mimi nitaona tena na mioyo yenu itafurahi. Unaona kwamba ni hoja ya neno la Mungu Mara nyingi pale si kama kuna mtu ameshapata Yesu Kristo anaposema ana huzuni kiasi cha kufa. Okay, kama hatujauona lakini tumeisha usema huo mstari. Kwa hiyo tunaona kwamba ni heri wenye huzuni. Lakini huzuni inayotokana, huzuni ya Paulo anayesema kwenye Warumi 9 ni nini? Imetokana na nini? Imetokana na kazi yake ya utumishi. Baada ya kuona kwamba watu wa taifa lake walikuwa wamemkataa Kristo, ndicho anachosema kwenye mlango wa 9 pale. Kwa hiyo lakini ni mambo mengi. Leo hii ni akina baba wangapi wanaohuzunishwa na watoto wao ambao wanaishi maisha ya kishoga kishoga na umalaya? Mpira umemruhusu? Mpira haujamruhusu. Yani vitu vingi vya duniani havijamruhusu. Hana muda. Yeye kazi yake ni kuamka saa 10 akajifanya anaenda kazini, akapitia baa, akaja amelewa pombe. Huwezi ukawa hivi, walevi wanakuwa na huzuni. Labda baada ya kulevuka asubuhi, baada ya kulia kuona hela yake yote imeondoka. Naomba mnisamee kwamba inawezekana maneno yanasema hayavutii sana. Lakini ndio yameandikwa kwenye Biblia. Ambaye ataona labda yanamshinda kuelewa, aandike sehemu siku akutana na Yesu amuulize kwa nini ulifundisha vile vitu vilikuwa vieleweki. Lakini tunaelewa. Ne? Biblia inasema katika kitabu cha Ufunuo mlango wa 7 mstari wa 17. Hem, twende pale. Kwenye huzuni hiyo. Ufunuo 7:17 anasema hivi. Kitabu cha Ufunuo mlango wa 7 mstari wa 17. Biblia inasema hivi. Tuko tunaangalia maisha ya huzuni ya inayotokana na utumishi wetu kwa Mungu na neno la Mungu. Biblia inasema Ufunuo 7:17 anasema hivi. Kwa maana huyo mwana-kondoo aliye katikati ya kiti cha enzi atawachunga naye atawaongoza kwenye chemichemi za maji yenye uhai, na Mungu atafuta machozi yote katika macho yao. Unaona kwamba ni watu waliokuwa na watu wenye machozi ni watu wenye kufurahi. Unasema Mungu atafuta machozi. Na hii furaha nikwambieni haisubiri kwenda mbinguni. Inaanzia hapa. Kana Mungu muda wa miaka 3, 4, 5. Pole pole ataanza kubadilisha huzuni zako kuwa furaha. Hata wakati uko kwenye hali fulani ya huzuni, labda mambo fulani hayajaenda vizuri, labda una mahitaji hayaja nani, lakini unajikuta kwamba huna huzuni iliyopitiliza, na wakati mwingine Mungu anaigeuza pale pale. Lakini usitegemee kwamba unaingia kanisani leo, kesho huzuni imeondoka. Njoo hapa wenye huzuni wote niwaombee. Unaenda unaombewa, baadaye huzuni ishaondoka. Ile ni uongo, ni kauli ya majoka hii. Tembea na Mungu. Tembea na Mungu muda wa mwaka mmoja, miwili, mitatu, minne, na kadhalika. Turudi kwenye Yohana ama Matayo pale samani. Matayo tumeona heri ya ngapi? Heri ya pili hiyo. Heri ya tatu ambayo iko kwenye mlango wa 5 mstari wa 5 anasema heri wenye upole maana hao watairithi nchi. Unajua baadhi ya heri ni nzito, zinaenda mbali. Kwa mfano heri ya kwanza, heri wenye moyo safi maana hao watafanya nini? Maana hao ufalme wa mbinguni ni wao. Hiyo ni heri kubwa kwa sababu unapata ufalme wa mbinguni. Lakini hii ni heri ndogo. Heri ya upole ni kuirithi nchi. Yaani unaifaidi dunia. Kurithi ni kama kutawala kitu au kuwa na himaya na mamlaka juu ya hicho kitu. Heri hii inayotokana na upole haimpeleki mtu mbinguni. Inaishia hapa hapa duniani. Heri nyingine zinapeleka mbali, nyingine zinaishia hapa duniani. Lakini zote ni heri kulingana na Yesu Kristo. Sababu ya upole au heri ya upole ni ya kidunia dunia, ni kurithi ulimwengu huu. Ngoja niwaambieni, watu wapole wapole, wasio washari, wasio wagomvi wagomvi, wanajikuta wanaishi kirahisi sana duniani. Atapata msaada, atasaidiwa na watu, kwa mfano mtu mgomvi mgomvi unaweza kujikuta Anapigana mwaka mzima ana kesi. Mtu ambaye ana kesi mahakamani hawezi kuniambia kwamba amerithi nchi. Baadaye ile kesi inamshinda, anafungwa miaka 3. Huyo mtu nchi hajairithi. Mfano kuna watu ambao unakuta anaenda anabaka. Anafungwa miaka 30. Huyo mtu hawezi kuniambia kwamba aliishi duniani. Hakuwahi kuirithi ile nchi. Lakini tunapoishi yale maisha ya upole, na nitakuja kufafanua maana ya ule upole ni nini. By the way, upole kwenye lugha ya King James, hiki kitabu hiki ambacho nimekifungua kikiwa kinaniongoza, inaitwa meekness. Meekness. Hiyo ndo upole. Kuna kitu kingine kinakaribiana na upole kinaitwa weakness, udhaifu. Upole na udhaifu ni vitu viwili tofauti. Sio kitu kimoja. Baba asiye, kuna mababa wanapendwa wanakwambia anasifiwa na mkewe na watoto wake. Yule baba ni mpole. Kuna baba mmoja tulikuwa tunasali naye kwenye kanisa moja sio mbali. Alikuwa akiingia kanisani hawezi kaongea neno, anaondoka hivyo hivyo, watoto wake akitaka wanaokuja usiku wanakuja saa ngapi. Upole sio udhaifu. Upole sio kuruhusu uchafu kaendelea juu yako. Hapana. Huo sio upole, huo ni udhaifu. That is not meekness, it is weakness, udhaifu. Udhaifu ni kosa mbele za Mungu. Hem tuende katika kitabu cha tuone tofauti ya upole ambao unatufanya tuirithi nchi, ambayo ni thawabu sio kubwa sana. Tuende kwenye kitabu cha Hesabu. Hesabu mlango ule wa 12. Kitabu cha Hesabu ni kitabu cha 4 katika vile vitabu vya Agano la Kale. Kitabu cha 4 baada ya Walawi kuna Hesabu. Hesabu 12:3 Biblia inasema hivi. Hesabu 12:3 anasema hivi. Basi huyo mtu, huyo Musa alikuwa mpole sana zaidi ya wanadamu wote waliokuwa juu ya uso wa nchi. Musa, Biblia inasema alikuwa mpole kuliko wanadamu wote. Lakini Musa katika watu waliokemea dhambi, kuna aliyemfikia Musa kwenye Agano la Kale? Alikuwa mkali dhidi ya dhambi. Upole sio kule kutokuongea neno ukawa kama kubwa jinga, zezeta, hapana. Upole ni kuto kuchokoza watu. Upole ni kukubali haki zako binafsi za mwilini zikaporwa bila kugombania. Mtu anaweza akaja mmepakana akachukua ardhi yako. Si lazima mpelekane mpaka mahakama ya rufaa. Kama amekuibia sentimita 10 unaweza kaziacha kazichukua. Badala ya kuendesha kesi muda wa miaka 20 haijaisha. Lakini sio twende katika kitabu. Baba mpole ni yule ambaye hawawajibishi watoto wake. Twende katika kitabu cha Mithali mlango ule wa 13 mstari wa 24, tusome. Naomba nieleweke vizuri. Kauli ninayotoa inaweza isieleweke, naomba niirudie. Kulingana na vipimo vya dunia, baba mpole ni yule asiyewajibisha watoto wake. Hajawahi kumchapa mwanae, hajawahi kumgombeza, hajawahi fanya nini. Leo hii ndio sababu watoto wa leo wamekuwa mashoga, wamekuwa mamalaya, wamekuwa viburi, kwa sababu hao mababa zao wameshikwa mikono na sheria na mamlaka, hawajui neno la Mungu, na mama zao wakati mwingine wanasimama kinyume. Baba akijifanya anajaribu kuwawajibisha watoto, mama anakuwa kinyume. Hiyo hali ipo kwenye familia za watu, haipo? Baadaye baba anasema ngoja nijifunze kuwa mpuuzi, akidhani amekuwa mpole. Hapana. Tunaona Musa aliwakemea akina Abiramu na akina Dathani na akina Kora mpaka mbingu akawaapiza mpaka ardhi ikafunua ikawameza watu 200 kwa kazi ya Musa. Nenda kasome kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Musa alikuwa mkali dhidi ya dhambi kuanzia mlango wa 20, kitabu chote kile. Nenda kasome Kumbukumbu la Torati mlango wa 28, 29, 30. Anasema ninyi watu mna shingo ngumu. Aliwahubiri watu maneno makali, lakini Biblia Mungu anasema Musa alikuwa mpole kuliko watu wote kwenye uso wa dunia. Hakuwa mjinga.
Ndio maana yake. Tuisome Mithali mlango ule. Kwa hiyo upole sio na ni sehemu nyingi sana. Biblia inasema mtu asiye tuende kwenye Mithali 13 tusome mstari wa 24. Mithali 13:24 anasema yeye asiyetumia fimbo yake humchukia mwanawe, bali yeye ampendaye humrudi mapema. Kiona yule baba ambaye hawezi akatumia fimbo yake, hawezi akamkemea mtoto akidhani kwamba ndo anakuwa mpole, anapendwa. Mjinga mjinga, Biblia inasema huyo anakuwa anamchukia mwanae. Sasa hebu niambie, ni mapenzi ya Mungu kwamba mzazi amchukie mwanae? Itakuwa ni zezeta. Ndiye atakayezaa dunia tunayoona. Leo hii watoto wanajilea, hajui jambo, hajui jema na baya. Baba mwenyewe halijui. Kwanza yupo? Kwani yupo? Sasa ameenda kutafuta raha za mwili wake. Hem, tuende katika kitabu cha Zaburi. Zaburi ya 144 mstari wa kwanza. Biblia inasema Zaburi. Na nitafafanua maana ya upole kusudi ieleweke vizuri. Na okay, wakati tunatafuta Zaburi ya 144 mstari wa kwanza, naomba nifafanue kidogo. Hivi anasema heri wenye upole maana hao watairithi nchi. Kwa mfano, mtu ambaye hagombanii haki zake ni rahisi, na mara nyingi haki wanazogombania watu ni vitu vidogo vinawaingiza kwenye shida na tabu na kesi, wanajikuta maisha duniani hawakuwahi kuwafaidi kwa sababu walikuwa kwenye vurugu na mapigano na mashindano. Hivi kwa mfano ikitokea mtu labda una viwanja vinne, labda kimoja kikaibwa na mtu. Hivi kwa mfano ukikiacha ukabaki na vile vitatu, au ukaamua kwa kigombania kesi karani miaka 20 ukauza na vile vitatu kwenda kusimamia, la sivyo utalipa nani gharama ya kesi, kwa sababu lazima uuze hivi vitatu ili kusudi ukomboe hiki kimoja. Yupi ambaye atakuwa ameirithi nchi? Yule alibaki na vitatu au huyu aliyeuza vitatu akaenda kushindania kile kimoja? Basi huyu ndo mpole huyu. Upole ni kuwa tayari haki zako nyingine kuminywa au kunyimwa bila kugombana. Na ndicho Yesu anasema, tutakuja kuona kule mbele kwenye Mathayo hii, anasema mtu akikupiga shavu la kulia mgeuzie na la kushoto. Huu ndio upole huu. Huu ndio upole. Nani ananielewa? Ndicho anachosema. Anasema mtu akitaka kutembea na wewe maili moja, tembea naye maili mbili. Akikunyang'anya shati la koti lako, mwachie na koti. Akikunyang'anya kiwanja, mwachie kabisa na nyumba iliyomo mle. Au matofali. Usisema hiki kiwanja kichukue lakini nachukua nasomba matofali yangu. Mwachie na haya matofali achukue. Ndio alichosema Yesu Kristo. Tutakuja kuona huko mbele kwenye mlango wa 5 huu. Huu ndio upole huu. Je, ni jambo rahisi sana? Hapana, sio jambo rahisi. Kukubali haki zako zikanyimwa. Sio kazi rahisi. Lakini wakati unaweza kukubali baadhi ya haki zako zikaminywa au zikanyimwa, lakini unajikuta unarithi nchi badala ya kuwa katika hasara. Ndicho Yesu anachosema. Hii kanuni sio rahisi, naomba, lakini inafundishika, inasomeka na mimi niko najifunza na nimeshaanza kuiishi. Na naishi kwa sehemu. Mpaka kuna watu wengine wananiona mjinga mjinga mimi. Ndio. Twende kwenye Zaburi ya 144 mstari wa kwanza. Na ni sehemu nyingi tu lakini anasema hivi, Zaburi ya 144 anasema hivi, mstari wa kwanza, na ahimidiwe Bwana, huyo ni Daudi anasema katika roho. Na ahimidiwe Bwana mwamba wangu anifundishaye mikono yangu vita. Unaona? Kuna Biblia inasema kuna wakati wa vita, kuna wakati wa amani. Kwa mfano mtu anataka kufundisha mwanao maisha ya pombe. Maisha ya unakuwa mkali. Lazima uwe mkali dhidi ya dunia. Dunia itamfundisha mtoto wako kuvaa uchi, nusu uchi, ushoga, umalaya, uasherati, uchafu. Lazima uwe Kali kweli kweli dhidi ya hivyo vitu vyote. Na lazima unaona kwamba Daudi anamshukuru Mungu aliyemfundisha mikono yake kupigana vita. Sasa alikuwa maana basi kama Mungu anafundisha watu kupigana vita, basi anawafundisha wasio wapole. Hapana, utakuwa mpole lakini ukiwa unapigana vita hasa vya rohoni. Kama inaeleweka au inatuchanganya badala ya kutusaidia. Naomba ieleweke kidogo iweze kutuwia rahisi kuielewa. Naomba nitoe tu mifano. Leo tumesoma hizi heri tatu, sasa zimebaki 9 au niende kwenye heri moja nyingine. Upole ni mambo yafuatayo, mfano, kutolipa kisasi. Mtu anayelipa kisasi sio mpole. Leo hii watu wengi kwenye uso wa duniani walipa visasi. Kutolipa kisasi ni upole. Lakini kuwaacha watoto wako wakawa wakaharibika na familia yako na mkeo na mmeo ni nani? Sio upole huo, ni upumbavu. Ni dhambi ya upumbavu. Mtu aliyelea watoto wakawa wapumbavu, yeye ndo anakuwa mpumbavu wa kwanza. Haitwi mpole. Leo hii upumbavu ndio unaitwa upole kwenye definition ya kidunia na makanisani. Na utasikia yule baba mpole, hana shida na mtu. Baba yangu alikuwa mpole, hajawahi hata siku moja hata kuninulia kidole, kunichapa hata siku moja. Alikuwa hakupendi, Biblia inasema. Kwa sababu Biblia ndio inachosema. Kukubali kuonewa ndio upole. Kutokulipa kisasi ndio upole. Kutojiingiza kwenye magomvi ya watu wengine yasiyokuhusu. Sina maana unasikia kuna mtu mwingine anaenda anakuta watu wanagombana na yeye anaingia katikati anaanza kugombana. Hao watu wapo hawapo? Huyo hawezi kairithi nchi. Hawezi kairithi nchi. Kuna watu wa namna hiyo, yani anapenda ugomvi. Anaenda anakutana watu wako wanarushiana maneno na yeye anaanza kurusha ya kwake. Hapana. Hiyo kitu ipo kubwa. Kwa hiyo upole sio ndo na thawabu yake sio kubwa. Upole ni kuwa tayari kupoteza haki zako. Lakini ni kosa kubwa sana kupoteza haki za Mungu. Naomba nifunge hii amri ya heri ya tatu tu ya upole kwa kusoma Zaburi ya 139. Inawezekana hii Zaburi nilikuwa nimeipanga kuisoma mbele huko, lakini ngoja imekuja wakati ngoja ni Zaburi ya 139. Nitakuja kuirejelea kwenye heri moja wapo, lakini ngoja niingize na hapa. Inasema hivi. Mstari wa 19 anasema hivi. Zaburi ya 139 mstari wa 19 anasema hivi. E Mungu, laiti ungewafisha waovu. Huyu kwa vipimo vya kidunia ni mpole huyu. Anayewaombea waovu wangefishwa. Lakini kila neno la Mungu ni takatifu. Laiti ungewafisha waovu, enyi watu wa damu, ondokeni kwangu. Kwa maana wanakuasi kwa ubaya, adui zako wanakutaja jina lako bure. By the way, mtu anayetaja jina la Mungu bure ni adui wa Mungu. Ni amri ya tatu. Sitaje bure jina la Mungu. Yesu. Yesu na Maria. Mungu wangu. Yesu. Hao ni adui za Mungu. Wanataja bure ndio jina la Mungu. Kuna muktadha mwingine wa kuitaja bure jina la Mungu, lakini huu ni mmoja wapo. Mstari wa 20 anasema hivi. Mstari wa 21 anasema hivi, je, Bwana, nisiwachukie wanaokuchukia, nisikirihike nao wakuasio. Mungu anasema watu wanaomchukia Mungu. Kwa mfano jamii ya mashoga, wale ni watu Biblia inasema walioamua kumchukia Mungu. Hawafiki pale hivi hivi mpaka wafarakane na Mungu. Na kuna somo nilishawahi kufundisha kuhusu mashoga na nitalifundisha tena jingine. Nitakuwa na kichwa cha habari nimeshaliandaa. Linasema hivi, nitangulie kulisema. Ni makanisa kama yapo yanasikia ya.